Anapolala kwenye kitanda hiki katika hospitali ya wilaya ya Baragoi, anamshukuru Mola kwamba ameweza kuona siku nyingine. Afisa huyu wa polisi alipatikana kwenye eneo la mkasa hapo jana, siku mbili baada ya maafisa wenzake wa polisi kuuawa kwenye bonde la mauti. Afisa huyu alikuwa ameandamana na maafisa wenzake kwenda kusaka ng'ombe walioibwa kwenye kijiji cha Lokorkor. Walipofika kwenye bonde hili, ghafla wakashtukia kuwa wameingia kwenye mtego wa adui.
Abruptly tukapigwa risasi bila kujua. Kuna wengine wenzetu askari ambao walikuwa injured na hatujui walikuwa injured from which side. Wengine wanasema kutoka nyuma, wengine wanasema kutoka mbele. Lakini kutoka mbele haikuwa sana, lakini nyuma ndio walikuwa injured sana mpaka wengine wakaanza withdraw.
Maafisa hao walikuwa wakitembea kwenye bonde, kumbe nao wavamizi walikuwa wamejipanga juu ya mlima. Kilichofuatia ilikuwa ni maafisa wa usalama kumiminiwa risasi.
Na hawakuwa wengi sana, lakini vile walikuwa wamejipanga na ni kama walikuwa na information earlier. Tukashinda vile tunafanya. Wengi wetu kama wakubwa walipigwa marisasi hapo, wengine wakakufa hapo. Kuna wenye walipaki tukajaribu kutoroka na bunduki ziko hapo chini. Watu wakuja wakasanya bunduki.
So we're really wondering, is the government actually not able to actually rescue even the very senior guys, government officers here? So what we're wondering around is what is happening. Because even in Somalia, whereby we had our government fighting the Al-Shabaab, we have never seen this kind of massacre.
Ndege ya polisi ambayo ilikuwa imesafiri hadi eneo hili kubeba maiti mnamo siku ya Jumapili iliweza kurejea mjini Nairobi hii leo baada ya kupata hitilafu za kimitambo. Kinaya ni kuwa kamishna wa polisi Mathew Iteere aliwasili kwenye eneo la mkasa na helikopta hii, huku akipewa ulinzi na helikopta mbili za kijeshi, kuja tu kujionea eneo la mkasa bila kuzungumza lolote. Ni nchi iliyo na uwezo mkubwa wa kukabiliana na hali yoyote ya kiusalama, lakini inasikitisha kwamba zaidi ya maafisa 30 wameweza kufariki kwa njia hii kuhusiana na utovu wa usalama. Hakuna hata kupeperusha bendera nusu mlingoti, laiti ingelikuwa wanasiasa. Franklin Macharia, Citizen Nipashe.